Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 23 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukusogezea na kukuangazia habari za michezo ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umeshatupa support yako kwa kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kubonyeza hiyo alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako. Na katika meza ya michezo leo hii ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Sport Extra, gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Spoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ya mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Baleke akiwa anashangilia kwa shangwe kabisa hapa akiwa na Kibu Dennis katika mchezo hapo jana ambako Simba Sport Club iliweza kumkanda Wydad Casablanca, bingwa mtetezi huyu wa michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambako Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na habari hii inasema semeni tena, Baleke aendeleza moto, Simba yaikumbusha ile rekodi ya mwaka 2023 ambako iliweza kumfunga Zamalek kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, na wakaenda kunako uwanja wa ugenini wakapata ushindi na moja kwa moja wakaweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali. Na Simba wanacho kibarua cha kwenda nchini Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano kwenda kufanya kile kitu ambacho wameweza kukianzisha kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, kuweza kuhakikisha kwamba wanalinda ushindi au wanaongeza ushindi kunako uwanja wa ugenini ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Habari nyingine kunako gazeti la Mwanaspoti naandika Bangala ifunika Rivers United huko Nigeria. Na katika kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambako kikosi cha wananchi Young Africans leo hii kinashuka dimbani majira saa 10 kamili za jioni kuweza kupiga mchezo dhidi ya Rivers United, mchezo ambao ni mchezo wa kuwania hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho ambako Young Africans anaanzia ugenini kuweza kukipiga na mpinzani wake, ambapo wanatafuta nafasi ya kuweza kutinga kunako hatua ya nusu finali. Yanga yaipania kulipa kisasi Nigeria leo katika mchezo wa robo finali. Na katika gazeti hili linaandika JKT yaifuata Yanga na Simba, Asensio amwogopa Haaland. Kunako ukurasa wa 7 na ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya ligi kuu Tanzania bara leo ambako Coastal Union atamkaribisha Mtibwa Sugar kunako majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako kabumbu hii itaenda kupigwa. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti sasa, tuweke kando gazeti hilo tuweze kuliangazia gazeti la Sport Extra siku hii ya Jumapili, na habari kubwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wachezaji wa Athletic Wydad Club katika mchezo hapo jana, ambapo yupo hapa mchezaji ambaye aliweza kuifungia Simba goli la hapo jana katika ushindi wa goli 1-0 dhidi ya bingwa mtetezi Wydad Athletic Club kutokea kule nchini Morocco. Na habari hii inasema Idi Mbaraka Baleke aduaza Wydad Simba yaahidi kumaliza kazi nchini Morocco. Kunako ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na ukurasa wa nne wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Licha ya kufanyiwa hujuma, Yanga Sport Club ya jiapiza Nigeria, Nabi abadilisha mbinu za kuweza kuwafumua Nigeria, wafunguka mazito, waahidi kurudi na ushindi kunako ardhi ya Tanzania. Ni katika mchezo wa robo finali ambako Young Africans anashuka dimbani leo kuweza kukipiga dhidi ya Rivers United katika mchezo ambao utachezwa siku hii leo kuwania hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sport Club kazi bado haijaisha. Kunako ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwana la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 15 wakalia kuti kavu Man United. Kunako ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiliweka kando gazeti la Sport Extra na liangazia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako huwa likiripoti taarifa za michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na nyavu ya goli la Wydad Athletic Club ikiwa imetikiswa, bila shaka kuashiria kwamba mchezaji huyu ameweza kutia mpira nyavuni, sio mwingine ni Jean Baleke mkali wa kuweza kufumania nyavu. Na habari hii inasema Simba yatanguliza mguu mmoja nusu fainali, yaweka tena rekodi ya kumfunga bingwa mtetezi, wachezaji wajazwa minoti milioni 30, milioni 300 waweka mfukoni. Kunako ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club ushindi lazima leo nchini Nigeria katika mchezo dhidi ya Rivers United. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Habari Leo kunako ukurasa wa mwisho ambako huwa ripoti habari za michezo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke na Kibu Dennis katika ushindi wa hapo jana wakishangilia, na habari hii inasema Simba wanaweza bwana. Katika ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yampumzisha muhimu ugenini leo. Yanga pumzi muhimu ugenini leo. Azam FC yaichimbia kaburi Ruvu Shooting. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuangazia gazeti la Tanzania Taifa katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Simba Sport Club yatanguliza mguu nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, yaichapa mabingwa mtetezi wa Afrika Wydad Casablanca goli 1-0 katika uwanja wa Dar. Haaland awakosha Man City, waandalia mkataba mnono. Katika ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Nabi, Yanga wako tayari kuweza kuwakabili Rivers United leo. Katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyokuja. Asante na kwaheri.